Jumla ya watoto 28 waliodungwa chanjo ya maradhi ya kupooza katika zahanati moja huko Busia wamefikishwa katika hospitali ya Nairobi hapa jijini Nairobi ili kuweza kupokea matibabu. Waziri wa Afya James Macharia alifika katika hospitali hiyo kutathmini hali ya watoto hao. Kati ya walioathirika wapo katika hali mbaya 16 kati yao. Wakati huo huo, Waziri wa Afya James Macharia amesema kwamba wazazi wa watoto hao walioathirika wanaweza kuishtaki serikali ya kaunti baada ya uchunguzi kukamilika. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Katika hospitali ya Nairobi ni watoto hawa wawili wakiwa wametulia na mama yao mzazi. Wawili hawa ni miongoni mwa watoto 28 kutoka kaunti ya Busia waliopewa chanjo ya kupooza.
Of those 28 children, we have done initial assessment, and the indications are that 5 of them have what we might call mild, they are affected mildly. Then 8 of them, they are moderate, and 15 of them severe.
Mwanao Pamela Omekede ni mmoja waliofikishwa hapa, na katika mahojiano yetu katika hospitali ya Nairobi alikuwa na haya ya kusimulia.
Tarehe 6 Januari 2015 nilichukua mtoto kwa Kishele City akiwa anaumia malaria, akiwa anajisikia mwili joto na anakohoa. Nilipochukua kwa daktari, daktari akajaribu, akatoa dawa, akasema hii mtoto itakana dunge shindano.
Ni hapo ambapo daktari baada ya kumdunga shindano ya kupooza alianza kuona mabadiliko kwa mwanao.
Alipodunga shindano mtoto hakuwa hata analala, alikuwa mtoto tu amesimamishwa. Akadunga mtoto hivi tu hivi, nikasema daktari, umedunga mtoto hii shindano akisimama sasa itakuwaje? Hivyo tu mtoto mguu kaanguka. At the same minute mtoto akaanza tu mguu hawezi katembea, nikabeba mtoto nje.
Ndio mwanzo wa masaibu, na licha ya kurudi kwa daktari kutaka kujua ukweli wa mambo na kumweleza kilichokuwa kikiendelea.
Daktari, mtoto imeharibika, nitafanya namna gani? Mguu umekataa kutembea, unisaidie. Daktari akanielezea, we mama, kichwa yako imelewa. Akanitupia vita kitabu yangu, akaniambia enda kwa physiotherapy. Nikasema, nikarudishia, daktari, nitaenda physiotherapy, mtoto hajavunjika, nitaenda kufanya nini? Nitaenda kusema nini? Wenzangu akasema, wewe usirudishie daktari, jaribu tu enda polepole, enda kwa physiotherapy.
Ni hapa ambapo alihisi mambo yameanza kwenda kombo. Aliamua kufuata masharti aliyopewa, lakini hapakuwa na mabadiliko. Mwanao alikuwa ashaanza kulemaa na alikuwa anatembea kwa kutumia kijiti.
Sasa hii mtoto sio afadhali, naona mguu inaendelea kudimia, na akikunja mguu naona mshipa inakunjana.
Sasa anachodai ni haki kutoka kwa aliyetelekeza utepetevu huo.
Sasa hii mimi nataka haki ya mtoto, nataka uponyaji kwa mtoto.
Obviously, if there was negligence, somebody could even sue for that. But that's not something which we can speculate at this point in time. I think we should like to wait until we have the entire investigation process completed. If it was criminal negligence, then somebody could sue the county government of Busia.
Kwa mwanao Pamela na wengine watasalia hapa hadi pale watakapopata matibabu kamili na kuruhusiwa kuondoka. Francis Mtalaki, KTN Leo.